Mr. President, good to see you. Welcome. How are you?
Ziara ya waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani John Kerry iling'oa nanga katika ikulu ya Nairobi alikolakiwa na Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wa maafisa wakuu serikalini. Na ingawa ziara yake ya pili nchini chini ya mwaka mmoja iligusia pakubwa hali tete ya usalama katika mataifa ya Sudan Kusini na Somalia, suala la uchaguzi mkuu wa mwaka ujao pia lilipewa kipaumbele. Marekani ikiihimiza serikali na wananchi kutorudia taswira ya mwaka 2007-2008 iliyoibuliwa na uchaguzi mkuu ambao matokeo yake yalizua tetesi.
That Kenya must have a trusted electoral body that is capable of running that kind of transparent and credible election. You've already taken steps to do that.
And not just the government, but we truly believe that there's no Kenyan that would want to go back to that really traumatic period of 2007, 2008. And that commitment has been, I think, made by all of us.
Mikakati ya kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC inatarajiwa kung'oa nanga punde tu bunge litakapoidhinisha ripoti ya kamati teule. Marekani ikipongeza juhudi za mirengo ya Jubilee na CORD kusaka suluhu ya swala la IEBC kwa njia ya makubaliano, huku ikiahidi msaada wa kifedha kufanikisha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
We are investing over $25 million in this year in order to support your electoral process coming into next year. What does that mean? It means we want to strengthen your election operations. We want to have you have the ability to carry out election observation during the elections.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, Marekani ilionekana kutounga mkono mrengo wa Jubilee ambao wawaniaji wake walikabiliwa na tuhuma za makosa ya jinai katika mahakama ya ICC. Na huku zikisalia siku 350 kipenga cha kinyang'anyiro cha ikulu kipulizwe tena, Kerry hakusita kutoa msimamo wa Marekani.
The United States does not favor one party over another, but we strongly support a fair, accountable, transparent, orderly, credible, nonviolent electoral process.
Na kuhusu masuala ya eneo la Afrika Mashariki na haswa mtafaruku unaolizonga taifa la Sudan Kusini, Marekani imemshinikiza Rais Salva Kiir na mpinzani wake Dr. Riek Machar wasitishe mapigano, huku Kerry akiunga mkono kubuniwa kwa jeshi maalum la kudhibiti hali na kuwakinga wananchi wa taifa hilo changa zaidi ulimwenguni dhidi ya machafuko zaidi. Marekani imetoa msaada wa dola milioni 138 au shilingi bilioni 13.8 ili kuwafaidi wakimbizi wa ndani kwa ndani Sudan Kusini kwa ufadhili wa vyakula, madawa na maji safi ya kunywa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.